Ladies and gentlemen, welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Today, William Samoei Ruto had a meeting with 32 Jubilee supporters. Not even supporters, MPs, elected leaders. They all trooped to State House a day after ODM guys Hill. So in this video, I want to say this, that politicians are always after their own interest. Wanaongozwa na maslahi yao ya kibinafsi, wanaongozwa na tumbo zao. They don't care at all about the hustlers. As Pauline Njoroge put it rightly, politicians can join hands to support William Samoei Ruto. But the hustlers, the mama bogas, you and me, can wait for the Sunday sermon, pale ambapo tunakutana sote tukiombea nchi, tukishukuru Mungu kwa kuwaleta hawa viongozi katika kizi. So if you are joining this channel for the first time, this is Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Kindly subscribe, and for our viewers, support this video and do this by just giving it a thumbs up button. Kwa hivyo kile ambacho tunaona ni kwamba is also, I think it's just a matter of time before we see Wiper leaders, kwa sababu huo ndio mtindo wa maisha. Hilo ndio jambo ambalo linatokea siku hizi. Hili jambo ambalo tunaona kila wakati. Unapoangalia wanasiasa wetu, utaona kwamba siku hizi instead of talking about mama mboga, they are talking about politics. Siasa zinakuja wakati ambapo mama mboga analalamika kuhusu bei ya bidhaa kupanda. Zinakuja wakati bei ya stima inapanda. They don't care, by the way. And one of the reasons why they are very busy looking and talking about kodi, the tax, is because they want a lot of money to put in their pockets. No wonder I told you they have started the idea of increasing their salaries. And they are doing this wakati ambapo mama mboga analia. Wao wanalalamika wakisema ya kwamba mfumuko wa bei, that is inflation, has hit them hard. It's like they don't know that yule mtu ambaye amegongwa kabisa ni mtu wa mkokoteni. Mtu wa kuchoma mahindi anazidi kuumia, hata wa jamaa wanazidi kukutana. Because when you look at politicians, nothing but interest they can bring them together. And in politics, it is important to realize that there are no permanent enemies and there are no permanent friends. And I believe kile ambacho kitatokea ni kwamba baba ataachwa pale na Kalonzo maybe and Jeremiah Kioni and Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa, and some few people who will remain standing. I told you in the beginning that in this journey, kwa sababu kama mnavyojua baba ni mkombozi, na mkombozi husalitiwa, na mkombozi wakati mwingine anajipata katika hali gumu kama hii, anajipata wakati Yesu kuna wakati alikanwa na Simon Peter, akamsema mimi mtu simjui, sijawahi kumuona. And this is what is happening. And Judas was worse because Judas sold Jesus for that silver coins. Na sasa hivi ndivyo ambavyo inatokea. Don't expect anything. Hawa watu wakati ambao unaona pale, wakati unaona wakienda pale katika ikulu, si kingine, because what you need to know, for those of you who are new in politics, you know, for us, we have been there. Kitu kimoja ningetaka kuambia, history is repeating itself. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunaona Arap Moi, tunaona kina Shikuku wakienda pale kula ugali, wakati ambapo Jaramogi Oginga na Matiba, wakati ambapo walikuwa wanang'ang'ana kabisa wakijaribu kumuondoa Moi kutoka kiti cha enzi. This is what is being repeated because I said in the beginning that William Samoei Ruto is a student, a very keen student of Arap Moi. Na ukiangalia kile ambacho anafanya ndivyo ambavyo Moi alikuwa akifanya. Again, the man is likely to be very lethal. Remember also, he was also in Kibaki's government as a minister for agriculture. Tena alikuwa pale wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Huyu ni mtu ambaye ameona mengi, ni mtu ambaye amesikia mengi, and he knows how to deal with politicians. He knows how to buy them. I remember very well a meeting that was held in State House by UDA, na kile ambacho alisema, aliwaambia wana UDA when they complained about Raila Amolo Odinga, aliwaambia, "Niachieni huyu mtu, huyu mzee, leave him to me," smiling, by the way. So he knew what he was doing, because it looked like Azimio is being caught off guard bila kujua, wanapatwa mara moja, wanafumaniwa na he's dealing with them like it is time of war, ni kama wakati wa vita, the way nini vile unajua the way KDF wanawashambulia, tuseme kwa mfano wanashambulia magaidi kule Somali bila kutarajiwa na bila kuwa na mipango maalum. So I think Baba need to be strong, and by the way, Baba does not need anybody's consolation. Kile ambacho anahitaji ni watu wamwambie wako na yeye, na Baba ni vizuri watu wampe motisha, and because he needs also to be encouraged. And I've always opined in this channel that when the history of this country will be written, one man will occupy the biggest chapter. His name is Raila Amolo Odinga. Na sababu ni kwamba ni mwana demokrasia, mwanaharakati ambaye amesimama na nchi hii wakati ambapo imesalitiwa, mwanaharakati ambaye alikuwepo wakati wa Jaramogi, wakati wa Matiba, wakati wa Martin Shikuku, wakati wa Moi akiwa pale. And what I can tell you, Baba is not yet out. If you are thinking that Baba is out, now I think is the time that he will show what he is made up of. Na sababu moja ambayo inafanya William Samoei Ruto afanye hivi ni kwa sababu anajua Baba can actually move him from power. Hili ni jambo ambalo anajua wazi, na what he's trying to do is to perception of the people kwamba hata haya yakitokea, hata haya mambo yakitokea, bado sisi tunaweza kung'ang'ana na huyu mtu na bado tunaungwa mkono, because if you ask me, I can opine very clearly that we knew it's just a matter of before the UDA wajiunge na pamoja na Jubilee. I think Kalonzo is coming out very strongly here, and I would like to commend him kwa sababu ukiangalia utaona ya kwamba yeye sasa ndiye amesimama kabisa na hajatetereka. Ukiangalia utaona kinyume kabisa na vile watu walikuwa wakitarajia, bado anang'ang'ana na ule msimamo wake na hajatetereka hata kidogo. And we were not expecting this from maybe people like Sabina Chege. You know, remember one thing that Sabina Chege alikuwa anasemekana kwamba angekuwa makamu naibu wa rais, angekuwa mgombea mwenza, but I think people are wrong on this one. People are wrong on this one because it is coming out very clearly that hakuwa tayari. It is coming out very clearly it was a mistake. It was an erroneous thinking. It was an erroneous planning. And the only person who has stood with Baba wakati kama huu ni mtu kama nani, ukiangalia utaona Martha Karua is coming out very clearly. And this one tells you that Baba had made the right choice, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anaweza kusimama naye hata wakati ambapo kunanyesha misumari. Ni mtu ambaye anaweza kusimama naye hata wakati ambapo watu watarajii kwamba angesimama na yeye, hata wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, hata wakati ambapo wengine wanamsaliti. Kwa hivyo kile ambacho tunaona ni kwamba people, Kenyans need to know the truth that in politics, politicians will always flock together. Politicians will always dine together. Politicians are not enemies. Na sasa wajinga nao kule wanazidi kuwatusi wenzao, wanazidi kuwafanya wengine waonekane wajinga, wanazidi kuwalaumu wengine, ili hali hawa ni watu ambao tunaweza kuwaita mabepari, mabepari ambao wanapora nchi, mabepari ambao tunajua kwamba hawajali kwa vyovyote, hawajali, hawabali na expect more drama. And because what I believe, William Samoei Ruto has more on his sleeves and he's going to unleash anytime. So what Baba need to do is to carry on and hit hard bila kujali matokeo yatakuwa gani, bila kujali vile ambavyo itakuwa, kwa sababu ukiangalia utaona kwamba in politics hakuna huruma, hakuna huruma ati uanze kusema ati huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Kile ambacho anahitaji kufanya ni kwamba kuwafurusha wale watu wote ambao wanaonekana wakimfuata Ruto, wale watu ambao wanaonekana kwamba msimamo wao si thabiti, wale watu ambao ni vigeugeu kama lubwi au vinyonga ukitaka, wale watu ambao wanasema hivi kesho wanasema hivi, and those moles that are always with him. And sometimes I pity Baba kwa sababu ukiangalia the way he has made careers of some of these guys, and the only person Who I want to commend is Babu Owino. Babu Owino amejaribu, amesimama na yeye, amefanya kazi nzuri na he's the face of the future of ODM. And this is Gachie Skyman TV, the Torch Man Black Africa. Remember to subscribe this channel for our viewers, continue supporting this channel so that we can continue working step by step with Raila Amolo Odinga. Please have a blessed evening.